Sisi tulikuwa tunaishi yale maisha ya kibatali, hata sometimes mafuta ya taa ya kuweka kwenye vile vibatali vile sometimes tunakosa, kwa hiyo mnalala giza. Na nimeonyesha tu zile nyumba background ambazo tumeanza nazo. Kwa hiyo wazee walianzia kwenye nyumba ya namna hiyo kama tulivyoonyesha hapo, na hiyo nyumba ina vyumba tu vitatu. Kwa hiyo vyumba vyenyewe sio kwamba vina mlango, sio kwamba vina pazia, ni kawaida. Na chini hamna cha sakafu wala nini, ni nyasi. Tunatafuta nyasi huko msituni unaweka, ndo kila kitu. Vitanda vya huku commonly ni kutumia nyasi. Wanafunga tu miti, wanaichimba chini, wanaweka juu, wanaweka nyasi. Ndo maisha ambayo sisi tumekulia na ndo maisha ambayo wazazi wangu sote tumezaliwa hapo. Wale wachache ambao tumesoma, ameuza ng'ombe wote kama nilivyoonyesha hapo, ameuza mashamba ili tuweze kwenda. Yote hayo ni kujaribu kututengenezea future ambayo ni nzuri. Ndio maana sasa unaanza kupata kiu na hasira zaidi ya kubadilisha ile maisha ambayo walikuwa nayo wazazi. Huo nilikuwa naamini kabisa kwamba nikiwapa furaha wazazi wangu, wakilala sehemu ambayo ni nzuri, wakiishi vizuri, mimi mambo mengi sana yataanza kufunguka.
Maisha yana milima na mabonde katika kuyafikia mafanikio. Usemi huu unajidhihirisha kwa kijana Shadidu Swaibu mwenye umri wa miaka 26, mzaliwa wa kata ya Kamachumu iliyopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambaye anasimulia ugumu wa maisha walioyapitia, jambo lililompa nguvu na hasira zaidi ya kupambana mpaka hii leo kuanza kufanya mambo makubwa kama anavyoeleza.
Nimepambana nao mpaka nikauza mifugo yangu ili watoto wasome. Nikauza na visehemu vyangu vya mashamba ya miti.
Na alikuwa anapenda biashara tangu utotoni mwake. Anapenda kucheza biashara, nafunga nani vitu hivi maboksi, anaweka vitu vya kuuza.
Wazazi wa kijana huyu Swaibu Zuberi na Rehema Juma hawakusita kusimulia maisha ya mtoto wao akiwa mdogo, huku wakieleza furaha yao baada ya kukabidhiwa nyumba mpya ya kisasa. Je, waliamini kama anaweza kuwapa nyumba ya aina hii?
Hii nimekuja kuiona kama surprise.
Nilikuwa siamini, lakini kwa imani yangu na subira ninavyomuomba Mwenyezi Mungu kila wakati, na siwezi kuongea mengi, naweza nikalia.
Shadidu Swaibu ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Muhimbili anasema tangu ahitimu hajawahi kuajiriwa.
Yes, kwa hiyo baada ya Muhimbili sijawahi kuajiriwa.
Kama unajiuliza imemgharimu kiasi gani kuwajengea wazazi wake makazi ya kisasa, jibu lake ni jepesi tu kama anavyosimulia.
Nilivyofika nakumbuka milioni 80 nikaona kichwa kinawaka moto, nikaacha kuhesabu. Lakini hapa kiuhalisia ni nyumba ambayo imezidi zaidi ya milioni 100. Mpaka tunafika hatua watu wengine wanasema labda nyinyi ni Freemason, kwa sababu hawaelewi ile concept, na wakiangalia ile achievements ambazo unazipata within short period of time wanafikiria labda mnafanya vitu ambavyo ni tofauti.
Kijana Shadidu hakusita kuwapa ushauri vijana wapambanaji na kueleza ni namna gani mitandao ya kijamii imemsaidia kufanikisha jambo hili la kuwazawadia wazazi wake nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 100.
Mimi huwa nasema kuna tofauti kubwa sana ya kuwa mvumilivu na kupoteza muda. Kuna watu ni wapambanaji wazuri sana huko nje, lakini kwa bahati mbaya wanawekeza nguvu zao sehemu ambayo sio sahihi. So vijana wengine tunatumia social media kama kujionesha tu, umekwenda bichi, umekwenda wapi, kumbe unaweza ukapata maarifa namna gani kupitia social media unaweza ukajenga platform, unaweza ukajenga fan base na ukapata wateja wengi sana katika biashara ambayo unakuwa unaifanya.
Haya na mengine mengi juu ya kijana huyu, ungana na Lameck Richard ambaye amefunga safari mpaka nyumbani kwao Kamachumu na kufanya naye exclusive interview akieleza kwa urefu ni kwa namna gani ameweza kufanikisha jambo hili kubwa. Mimi ni Gina Baltazari.
Karibu sana.
Okay, mimi naitwa Shadidu Swaibu. Hapa tupo kijiji cha Irogelo, ni Kamachumu, Muleba, Bukoba. Taaluma yangu ni mfamasia, lakini huwa sitaki kutaja ufamasia, mimi nasema ni professional networker kwa sababu tangu nimemaliza chuo nimekuwa kwenye network marketing. Kwa nafanya biashara mtandao na nimefika hatua ya kufanya mambo makubwa kupitia hii biashara, that's why najiita professional networker.
Ndio.
Ndio.
Na background yako ikoje? Ni kijana ambaye umezaliwa mwaka gani, una miaka mingapi sasa hivi, lakini pia elimu yako kidogo ulivyopitia huko ilikuwaje?
Okay, mimi nilizaliwa hapa hapa lakini sio kwenye nyumba hii, kwenye nyumba nyingine kama nilivyoonesha, na nilizaliwa mwaka 1999 tarehe 25 mwezi wa pili. Kwa hiyo kwa sasa hivi na miaka 26. Na nimesoma hapa hapa Kamachum primary school. Nimetoka hapa nikaenda O level Katoro Islamic, ni nje kidogo ya hapa Kamachum. Nikachaguliwa advance kwenda Njombe, Njosi Njombe Sekondari. Nikatoka pale nikafanikiwa kwenda chuo kikuu cha Muhimbili. Yes, kwa hiyo baada ya Muhimbili sijawahi kuajiriwa, nikakutana na biashara mtandao. Mpaka leo niko na network marketing. Ndio.
Na hii biashara ya mtandao ni kwa namna gani imeweza kukusaidia mpaka hatua hii uliyoifikia leo?
Okay, kwanza ni concept ambayo ni ya tofauti sana. Watu wengi sana huwa hawaelewi, na ndio maana tunakuwa na wimbi kubwa sana pia la ajira Tanzania na hata sio Tanzania tu, nchi nyingi sana, kwa sababu ni kutoelewa, awareness. Ndio maana tukija kwenye platform kama hizi, nje na kusema mambo yote, achievements, struggle na hustle, pia tunaonyesha watu kwamba inawezekana kupitia biashara ya mtandao. Kwa hiyo mimi kiukweli imeweza kubadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Nimekuwa kimtazamo kama kijana, ndoto nilizokuwa nazo ni tofauti na zile ambazo ningekuwa nazo kwenye field nyingine, lakini imeleta impact kwa jamii, kwa sababu unapofanya biashara mtandao unakuwa na team. Mimi niko na team ya professionals, niko na team ya vijana, niko na team ya wafanyabiashara, niko na team ya watu zaidi ya 1400 mpaka sasa ambao na wamenta na waelekeza na kuwaongoza. Lakini pia nimeweza kupata achievements kama mlivyoona, kuwajengea wazazi wangu nyumba ambayo ni ya kisasa, gari, kusafiri dunia. Ni vitu ambavyo ningekuwa kwenye field nyingine au katika umri nilokuwa nao nisingekuwa na uwezo wa kufungua kampuni kubwa ya kuajiri watu zaidi ya 1200, 400, kuwalipa hata kama ni 100,000, ingekuwa ni ngumu. Lakini kupitia biashara mtandao nimepata hiyo impact kwenye jamii.
Ndio. Na watu watajiuliza kwa umri ulionao na kitu unachokitaja ni kitu kikubwa. Wengine wanaweza wakasema kwamba kimekuzidi umri. Ni kwa namna gani uliweza kufanikisha hiki?
Okay, kitu namba moja huwa ni, unajua mafanikio ni mtazamo. Yes, kwa hiyo mtazamo, regardless una umri gani, una position gani, mtazamo wako ukiwa sawa unaweza ukaachieve. Lakini namba mbili ni kufanya kazi kwa malengo. Mimi huwa nasema kuna tofauti kubwa sana ya kuwa mvumilivu na kupoteza muda. Kuna watu ni wapambanaji wazuri sana huko nje, lakini kwa bahati mbaya wanawekeza nguvu zao sehemu ambayo sio sahihi. Wanawekeza nguvu zao kwenye biashara ambazo sio sahihi. Wanawekeza nguvu zao katika ajira ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kitu namba moja, nje na kufanya kazi na malengo, lazima ujiangalie kwamba muda wangu, nguvu yangu, pesa zangu naziwekeza wapi. Kuna watu wanaishia kwenye mikopo, wanaishia kwenye madeni, wana struggle, wanaamka, hawalali usiku, lakini end of the day unajikuta kwamba zile achievements na utofauti katika maisha yao ni mdogo sana. Kwa hiyo kitu namba moja ni kufanya kazi kwa malengo, lakini zaidi kuangalia unafanya kazi wapi. Kama ni biashara unafanya biashara gani? Kama ni ajira, yes, lakini unaangalia nguvu zako na muda wako unauwekeza wapi. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kupambana mimi mwenyewe kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo nikiwa form 6 nilianza kufanya biashara yangu ndogo ya kuuza nguo na viatu. Nikiwa sometimes unalazimika ule muda wa likizo na kwenda masokoni, unanunua unauza kidogo kidogo. Kwa hiyo nikiwa chuo mwaka wa pili, nikiwa kwenye daladala, nakumbuka makumbusho, nilikutana na mama ambaye mimi nilikuwa na viatu, nilikuwa nachukua Karume, soko la Karume lile ambalo limeungua, naosha asubuhi mapema, wanaojua ile biashara wanaelewa, napeleka mtaani kuuza, kwa sababu nilisoma bila mkopo. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni challenge. Kwa hiyo kupitia ile biashara ndogo ndo nikawa naweza kujisogeza kidogo kumsaidia mzee. Nilikuwa kwenye daladala ndo nikakutana na mtu akaniintroduce kwenye biashara mtandao, japo ilikuwa ni kwenye kampuni nyingine, sio ile kampuni ambayo niko nayo kwa sasa. Kwa hiyo nilifanya kwa miaka miwili mpaka nafika last year chuo. Sikuwa nimepata kile kitu ambacho ninakitafuta kama kijana, ile nilokuambia kwamba kuwekeza nguvu kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Lakini nikiwa chuo kikuu mwaka wa mwisho nikakutana na mtu ambaye sasa akanielekeza biashara nyingine, kampuni nyingine. Nitakuja kuelezea ni kitu gani ambacho alinieleza na makampuni na kila kitu. Kwa hiyo nilivyojiunga katika hiyo kampuni, kitu ambacho kilinivutia sana ni incentives, zile motisha ambazo wako nazo, kwa sababu niliona incentive ya kushinda gari kila mwaka, incentive ya kusafiri dunia, incentive ya kushinda nyumba pamoja na bima ya afya. Binafsi ni vitu ambavyo vilinivutia sana, na namshukuru Mungu, 2024 ambao ndio ulikuwa mwaka wangu wa kwanza, nikabahatika kushinda gari aina ya Harrier kama tulivyoiona.
Zaidi ya milioni 35. Na mwaka wangu wa pili huwa napenda sana kufanya kazi kwa malengo, kwa sababu lengo linakupush, unakuwa na direction, unakuwa na ile desire. Mwaka jana hiyo nikajipa lengo la kuwajengea wazazi wangu. You can't believe hii nyumba nimejenga ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu, ilikuwa ni ndoto yangu, ilikuwa ni kitu ambacho nakitamani kuweza kukibadilisha, kubadilisha mazingira. Unajua ukishakaa mjini, unaona watu wanavyoishi, unaona nyumba, unaona, na mimi nilikuwa natamani kwamba wazazi wangu wakae katika nyumba ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ni ndani ya mwaka mmoja kupitia hii biashara nimeweza kuachieve hiki kitu ambacho mmekiona leo.
Ndio. Na kwa nini uliwaza nyumba kwa wazazi wako?
Okay, huwa anasema kwamba charity begins at home, na mimi huwa anasema kwamba wazazi wako wakiwa na furaha mambo mengi sana yatafunguka. Na tunajua kabisa sisi katika dini huwa tunaambiwa kwamba baraka na pepo iko chini ya miguu ya wazazi wako. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba nikiwapa furaha wazazi wangu, wakilala sehemu ambayo ni nzuri, wakiishi vizuri, mimi mambo mengi sana yataanza kufunguka. And let me tell you, tangu nimeanza kujenga hii nyumba nimeona muujiza mkubwa sana kwenye maisha, kwa sababu nimeanza kuona uwepesi ambao sikutegemea, nimeanza kupata platform, nimeanza kupata vitu ambavyo sometimes vilikuwa vinachelewa vinakuja kwa haraka. So kwa ile mapenzi, kwa ile wamejitoa sana kutusomesha, lakini siwezi nikasema hii nyumba italipa kila kitu ambacho walikifanya, hapana. Lakini as part ya kuappreciate ile struggle na hustle ambao walipitia, niliona kwamba nianze na hicho, then vingine vitafuatia.
Ndio.
Yeah.
Turudishe nyuma kidogo hapo kwa upande wa wazazi wako. Umezaliwa hapa, umesoma mkoa huu wa Kagera kama sikosei, kama ulivyosema. Mlikuwa na maisha ya aina gani?
Maisha ya mzee wetu yalikuwa sio mazuri sana, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu mpambanaji, tulikuwa tunaonekana hapa kijijini kwamba tuna afadhali, lakini afadhali ambayo mnakula lakini hamna mboga, umeona ana struggle kuwasomesha. Hata mimi nakumbuka kwa sababu dada zangu na kaka zangu walitangulia, hali ilikuwa sio nzuri sana. Mimi ndo mtu wa kwanza kununuliwa kibaiskeli kidogo ambacho ni shilingi 50,000 kwa huku. So you can see kwamba yalikuwa ni maisha ya aina gani. Wale wachache ambao tumesoma, ameuza ng'ombe wote kama nilivyoonyesha hapo, ameuza mashamba ili tuweze kwenda. Yote hayo ni kujaribu kututengenezea future ambayo ni nzuri. Mimi nikikumbuka umeme hapa kwetu umekuja sijui ni lini, yani ni recently kabisa. Sisi tulikuwa tunaishi yale maisha ya kibatali, hata sometimes mafuta ya taa ya kuweka kwenye vile vibatali vile sometimes tunakosa, kwa hiyo mnalala giza. Na nimeonyesha tu zile nyumba background ambazo tumeanza nazo. Kwa hiyo wazee walianzia kwenye nyumba ya namna hiyo kama tulivyoonyesha hapo, na hiyo nyumba ina vyumba tu vitatu. Kwa hiyo vyumba vyenyewe sio kwamba vina mlango, sio kwamba vina pazia, ni kawaida. Na chini hamna cha sakafu wala nini, ni nyasi. Tunatafuta nyasi huko msituni unaweka, ndo kila kitu. Vitanda vya huku commonly ni kutumia nyasi. Wanafunga tu miti, wanaichimba chini, wanaweka juu, wanaweka nyasi. Ndo maisha ambayo sisi tumekulia na ndo maisha ambayo wazazi wangu sote tumezaliwa hapo. And tulikuwa tunaona ni kawaida kwa sababu tu ndo kama nilivyosema, ndo mazingira ambayo tunaona hata kwa watu wengi sana. Kwa hiyo baada ya hapo mzee, kwa sababu alikuwa anapambana sana, muda mwingine anauza ndizi, anauza vitu vidogo vidogo, akaanza kufuga fuga ng'ombe wale kuswaga kama nilivyoonyesha, zizi limeisha kabisa pale, aliwauza wote kipindi sisi tunasoma. Kwa hiyo akaanza kupata angalau fedha, akajenga nyumba ambayo inakumbuka ilikuwa na vyumba vinne, nyumba ya kawaida sana. Kwa hiyo sasa baadaye ndo nikasema kwamba kwa sababu tunabadilisha, tujenge nyingine ambayo ni mbele yake, ili pia tusiweze kupoteza ile history, ile origin. Tunatamani hata sisi watoto zetu tuwe tunawaleta hapa, tunaonyesha kwamba baba walianzia hapa, walikuja hapa, as part ya kuonesha possibility, lakini zaidi kuonesha kwamba whichever ukiconceive kinaweza kikatokea katika maisha. Ndio maana sasa unaanza kupata kiu na hasira zaidi ya kubadilisha ile maisha ambayo walikuwa nayo wazazi.
Nataka unigusie kidogo kipindi kile unaanza ujenzi mpaka unafikia hatua hii ya kuikamilisha. Uliwashirikisha labda kuambia kwamba nawajengea nyumba yenu au ilikuwaje kwa kipindi hicho?
Sikuanza kuambia kwa sababu nilijua kwamba kwanza wasingeamini na wasingeiona ile reality. Kwa hiyo kilichotokea na huku jamii zetu wanaaminiki kwamba kijana ukienda mjini, kitu cha kwanza unarudi na unajenga nyumba yako wewe mwenyewe. Ndio wengi sana ambavyo huwa wanafanya. Lakini baadaye sasa ilivyokaribia kumalizika, ndo nikawaambia kabisa kwamba sasa hiki tunachokifanya hapa ni cha kwenu. Na nilijaribu sana zile ramani nilikuwa naona mjini, Vyoo ambavyo ni vyumba ambavyo ni self contained, ile sofa set kama mlivyoona, interior design, jiko ndani, kila kitu. Nilikuwa natamani ile picha nazoziona mjini ndo niliwaletee hapa, kwa sababu ni watu wa thamani sana katika maisha yangu na maisha ya ndugu zangu. Kwa hiyo nilivyo surprise hawakuamini. Siku ya tatu ndo alikuja kuniuliza tena kwamba hiki kitu unachokifanya ni kweli, kwa sababu pia ilikuwa ni story hata hapa kijijini. Hawakutegemea nyumba inajengwa kwa muda mfupi, na yote ni nguvu. Pia naishukuru sana biashara ninayoifanya na viongozi ambao wamenishika mkono katika biashara ninayoifanya, lakini pia kwa wazazi wangu kiukweli hawakuamini kiurahisi.
Kama unajiuliza imemgharimu kiasi gani kuwajengea wazazi wake makazi ya kisasa, jibu lake ni jepesi tu kama anavyosimulia.
Plani yangu nikikaa na fundi, mimi nilikuwa nimemwambia kabisa kwamba nataka unipe cost na kila kitu, lakini nyumba isizidi milioni 60, kwa sababu ndo pesa ambayo mimi nilikuwa najua ndani ya mwaka nimesha save save kidogo nitaipata. Lakini unajua wanaojua ujenzi, ile estimated na ile actual huwa inazidi. Tofali anaweka 20,000 30,000 zinakuja 100,000 na kila kitu. Kwa hiyo nilivyofika nakumbuka milioni 80 nikaona kichwa kinawaka moto, nikaacha kuhesabu. Lakini hapa kiuhalisia ni nyumba ambayo imezidi zaidi ya milioni 100. Umeona, ukiangalia zile cost ambazo tumeziweka, ukiweka hizo interior, hizo sofa sets, furniture na kila kitu, zaidi ya milioni 100 imetumika hapa. Na ni yote, siseme kwamba ni hela nyingi kwa wafanyabiashara na kila kitu, ni pesa ambayo watu wanaitumia hata kwenye vitu ambavyo sio vya thamani kama hiki ambacho nimekifanya. Ndio, kwa hiyo ilikuwa ni hustle, ilikuwa ni struggle, sio kwamba ilikuwa ni rahisi. Kupitia biashara yangu ni siku ambazo sometimes unakuwa haulali kwa sababu unacheza na target za kibiashara, lakini pia unacheza na lengo.
Kijana Shadidu hakusita kuwapa ushauri vijana wapambanaji na kueleza ni namna gani mitandao ya kijamii imemsaidia kufanikisha jambo hili la kuwazawadia wazazi wake nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 100.
Nafasi ya Mungu katika mafanikio hatuwezi tukaiweka pembeni. Kumwomba Mungu akuongoze, hayo ndio mambo, na consistency na commitment. Ukishapata fursa, umeshaona kila kitu, ile nguvu yako utakayowekeza pale ndio itakupa matokeo. Vijana wengi sana wanashindwa kutoboa kwa sababu wanaingia na moto katika biashara au katika program. Mwezi wa kwanza, wa pili, asipopata matokeo wanaondoka. Au mtu mwingine anakuwa tu ni mvivu. Sawa, anaingia anaambiwa fanya 1 2 3, anafanya 1 2 3. Wengine huwa ni visingizio. Leo anaumwa, kesho amefiwa, kesho upo kwenye harusi. Sasa usipokuwa available kufundishwa, usipokuwa available na wale watu ambao wanafanya na wameweza, there is no way ukaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Power Association ipo pale pale. Yaani uzuri wa biashara au system ya network marketing industry ni kwamba unakuwa na bidhaa, tunakuwa na products ambazo tunazipeleka sokoni, na ni mfumo ambao unaingia ubia moja kwa moja na kampuni. Watu wengi sana huwa wanasikia hivi vitu wanasema labda ni utapeli kwa sababu sijui wameshatapeliwa huko, au wengine wana relate sana na maswala sijui, na mostly ni ile idea ya utapeli. Lakini hapa tunakuwa na bidhaa ambazo zimesajiliwa na taasisi zote hapa Tanzania, ambazo zina ubora, ambazo zina matokeo ambayo ni makubwa sana. Na binafsi mimi nilijikita katika upande wa afya. Mimi nasaidia sana watu na nimeshasaidia watu wengi sana kwenye masuala ya uzazi. Sawa sawa, watu wenye changamoto kama fibroids wanawake, infertility wanaume, tezi dume, hormonal imbalance, PID na vitu kama hivyo. Kupitia mitandao ya kijamii nimeweza kuwasaidia watu wengi sana, pressure, sukari, kwa sababu bidhaa zetu ziko moja kwa moja kwenye upande wa afya. Na uzuri ni kwamba tuko na kliniki pia ambao sisi huwa tunafanya vipimo. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanakuwa na challenge lakini hajui changamoto yake ni nini. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii tunatangaza hizi bidhaa, kupitia hii mitandao ya kijamii tunatangaza pia hizo kliniki zetu, tunakuwa tunauza hizi product tulizokuwa nazo. Uzuri ni kwamba nje na faida za mauzo ambazo unazipata, bado mwisho wa mwezi kampuni inakulipa bonus, na bado kuna bonus ya kujenga team, na bado kuna incentive nyingi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema biashara yangu asilimia 98.99 nimeijenga kupitia mitandao ya kijamii. Nimekutana na watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Nimesaidia watu wengi sana. Mimi nina team mpaka Nairobi, nina team mpaka Rwanda, nina team Burundi, nina watu wako Nigeria, hatujawahi kuonana live. Kuna watu wako hapa Bukoba tulikuwa tunafanya nao biashara lakini hatujawahi kukutana physically, lakini kupitia social media tumekutana, tumefanya biashara na tumetengeneza pesa. So vijana wengine tunatumia social media kama kujionesha tu, umekwenda beach, umekwenda wapi, kumbe unaweza ukapata maarifa.
Namna gani kupitia social media unaweza ukajenga platform, unaweza ukajenga fan base na ukapata wateja wengi sana katika biashara ambayo unakuwa unaifanya. Kwanza nilivyoona umuhimu na uzuri wa hii kampuni niliyokuwa nayo, nikaona umuhimu wa system, nikaona umuhimu wa bidhaa tulizokuwa nazo na efficacy. Ndio maana nikaanzisha project ambayo inaitwa Mafanikio kwa Kila Mtu. Kwa hiyo hao watu wote zaidi ya 1400 wako chini ya hii program yangu ambayo ni Mafanikio kwa Kila Mtu. Hata Instagram naitwa hivyo hivyo, Mafanikio kwa Kila Mtu. Kwa hiyo utaona hapo tunafanyaga mafunzo. Tuko na ofisi nzuri sana Dar es Salaam, Posta, jengo la IPS. Huwa tuna mafunzo kuwafundisha wale watu ambao wanatamani kufika huko. Nina wamama ambao walikuwa ni wamama wa nyumbani, leo hii wanatengeneza pesa. Network marketing kwa Tanzania, kwa East Africa ni industry ambayo bado haijaeleweka sana. So watu wakikuona wanakuwa wanakuweka kwenye makundi ambayo ni mengine. Na mpaka tunafika hatua watu wengine wanasema labda nyinyi ni Freemason, kwa sababu hawaelewi ile concept, na wakiangalia ile achievements ambazo unazipata within short period of time wanafikiria labda mnafanya vitu ambavyo ni tofauti. Lakini ukienda huko nje kwa nchi ambazo zimeendelea, network marketing ni industry ambayo inatoa mpaka mabilionea wakubwa sana. So ni uelewa na ni challenge ambazo kiukweli mimi siwezi kusema zimenifanya nikate tamaa, ila ni zimenifanya nisonge mbele.
Wazazi wa kijana huyu Swaibu Zuberi na Rehema Juma hawakusita kusimulia maisha ya mtoto wao akiwa mdogo, huku wakieleza furaha yao baada ya kukabidhiwa nyumba mpya ya kisasa.
Katika maisha yangu ya nyuma nilipambana sana, hasa kuwasomesha watoto hawa ambao sasa hivi angalau wanaanza kurudisha fadhila. Hasa huyu kijana wangu Shadidu, katika utoto wake alionekana ni kijana mpole, hakupenda sana makuu. Basi kwa kifupi nimepambana nao mpaka nikauza mifugo yangu ili watoto wasome. Nikauza na visehemu vyangu vya mashamba ya miti. Hii nimekuja kuiona kama surprise. Mimi nilipambana kama mzazi, kama kutimiza wajibu. Hii ninayoiona sasa hivi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kama surprise. Maana hata isingetokea nisingewadai.
Na alikuwa anapenda biashara tangu utotoni mwake. Anapenda kucheza biashara, nafunga nani vitu hivi maboksi, anaweka vitu vya kuuza. Hivyo hivyo baba yake kamsomesha, nikampa moyo na baba yake tukashirikiana mpaka sasa hivi naona matunda, namshukuru Mungu. Pengine watu wakasema kwa nini unauza hivi vitu kuwasomesha watoto, lakini mimi nikampa moyo na akawa na subira ya Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tunapata matunda.
Furaha yako ikoje siku ya leo kuona mnaingia kwenye hii nyumba?
Yangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Awalinde watoto wangu, awaongoze kwa njia zilizonyooka na wajue watu kama walivyowajua. Watu wengine walitusaidia, tukashirikiana nao mpaka kufika kipindi hiki.
Wewe kwenye maisha yako uliamini kwamba itafika hatua watakupa zawadi kama hii ya nyumba?
Nilikuwa siamini, lakini kwa imani yangu na subira ninavyomuomba Mwenyezi Mungu kila wakati, na siwezi kuongea mengi, naweza nikalia.
Kwa hiyo mimi niwaambie vijana wenzangu, mtu yote ambaye hata sio kijana, tujenge nyumbani, tupatengeneze nyumbani, tuwape furaha wazazi. Wale ambao tumebahatika wazazi wetu tuko nao, wape furaha kipindi wapo hai, kwa sababu wamestruggle sana kukulea. Tumesema kwamba pepo ziko chini ya wazazi wetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana inawezekana havijafunguka kwako kwa sababu tu umepasahau nyumbani. Kuna wale wengine unapewa hata mashamba huku vijijini, wanauza bro, wanakwenda mjini. Sioni kama ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nyumbani lazima patengenezwe, nyumbani lazima pawe pazuri, ili hata unaporudi kesho na kesho kutwa tunasema kabisa kwamba kuna sehemu ambayo ni nzuri, na ni baraka pia kwa Mungu, kwa sababu wazazi wakifurahi au ndugu wa karibu wakifurahi, ndio baraka na mafanikio yanaanzia hapo.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia nikutakie mapambano mema.
Nashukuru sana kaka, na mimi nimekushukuru kutoka all the way, ni vijijini, ni mbali, imekuwa ni ups and down, lakini nimeweza kufika. Kiukweli binafsi nimeweza kufuatilia Millard kwa muda mrefu sana, na huwa tunaamini kabisa kwamba ameweza kugusa pia maisha ya vijana na anatupatia pia platform kama sisi kuweza kuwaonesha wengine kwamba inawezekana. Kwa hiyo niwashukuru sana, Mungu awabariki sana, na twende tukaibadilishe Tanzania na Afrika kwa ujumla. Yes, asante sana.